D'Wikend Chat Show ya CloudsTV ilifanya interview na baba mzazi wa mwimbaji star wa Bongo Flava Diamond Platnumz nyumbani kwake Magomeni, Dar es Salaam. Baba mzazi alikubali kujibu maswali mengi na aliyoulizwa na watangazaji Sudi Brown pamoja na Kwisa, pamoja na mengine mengi ambayo aliyezungumza au aliyojiwa. Baba mzazi wa Diamond Platnumz alikanusha taarifa zilizokuwa zikiandikwa kwenye magazeti na mitandao mbalimbali kwamba Diamond Platnumz amekuwa hamsaidii chochote kiuchumi.
Jina lako kabisa ni Nasibu Abdul?
Mimi naitwa Abdul Juma.
Abdul Chuma.
Abdul Juma.
Abdul Juma. Ngoma
Kabila gani?
Mimi bana Ernest inaweza ikawa kwamba mimi bana kwa ufupi, kwa sababu mimi nimezaliwa Kariakoo, nimekulia Kariakoo. Ernest
Ni mtu wa daa.
Mtu
Mjanja wa daa.
Mtu wa mjini au Manyema?
Ernest naweza kaa kule kule.
Okay. Mzee, ngoma gani ya Diamond ambayo unaikubali yani?
Nafsi yangu
Binafsi yako katika ngoma zake zote.
naenda nitarudi, nenda Dar es Salaam tafuta maisha.
Ehe.
Sina ndugu wala sina cha kuvaa.
Ndio.
Napanga kwenye pick up.
Ah, okay.
Nitarejea.
Ule hebu nitarejea.
Nitarejea. Na imani sana, naipenda sana.
Hata kuimba unaiweza?
No.
Ah, usifanyie hivyo bana.
Kwa nini unaipenda?
Usifanyie hivyo.
Naipenda, imenipa fundisho.
Okay.
Kwamba
Imenipa fundisho sio mimi peke yangu. Naweza hata kwa watu wengine.
Yes.
Yaani nyimbo zake kweli zote nyingi kaimba, lakini ile nimeikubali.
Mpaka kesho.
Yaani mimi kila time anataka asubuhi na kwa naifungua.
Okay. Sawa sawa.
wimbo wa kwanza wa Diamond wewe kusikiliza ulikuwa wapi? Na alikusikilizisha yeye au nani alikusikilizisha?
Na wimbo wa kwanza first time wa Diamond kusikia mimi nilikuwa hapa hapa Kagera.
Ulikuwa hapa Kagera. Ulisikilizia kupitia nini?
Clouds.
Aha. Ilikuwaje siku hiyo?
Nisikia raha, nisikia safi sana, kaona. Nikampigia simu nikamwambia mwanangu sasa kaza buti, funga mkanda, toka. Unajua mwanangu watu wanamfuata sana huyu. Na angekuwa sio kwa kudra zako asingefikia hapo alipo. Unanielewa? Lakini watu wengi wanampiga madongo, watu wengi wanamfanyia vya kumfanyia, lakini mimi nashukuru kwa kudra za Mwenyezi Mungu aendelee, na mimi namwambia big up, afanye big up, funge mkanda, aende mwisho wake itavyokuwa, Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Jambo gani ambalo umewahi kulisikia labda kwenye magazeti au watu wanazungumza kuhusiana na Diamond na ukachukia?
Sawa sawa.
Yaani hilo hapo, yani unaponiambia mwanangu kwaga mengi hapo, wanamkandia sana mwanangu.
Kama jambo lipi yani?
Fitina, anakuwa fitina, unajua fitina. Na kwa
Lipi lilikuchukiza zaidi?
Lipi likuchukiza katika nani zote?
kukosa, wakisema kama mimi simsaidii, mimi anisaidii. Kati mimi anisaidia.
Hakusaidii. Okay.
Okay.
Na nadhani hapo ndo patamu zaidi kwa sababu ndo kitu kingine ambacho mwenyewe nilikuwa nataka nikuulize. Hata ukiangalia katika hali halisi ni story ambayo imezungumziwa sana na watu wengi. Yeah, na mara nyingi kitu kama hicho unaweza mtu lazima ujiulize mara mbili.
Nesi, mimi unajua tu mimi sasa hivi kama Magomeni nikitembea naonyesha sana vidole.
Ndio. Baba Platnumz.
Alafu mwangalie sio nini mwana hivi sio nini, yani mishikio, yani inakuwa yani kama
Kwamba mbona Ndinga kapewa gurumo? Mbona mzee wake anatembea hivi na hivi?
atembea pekupeku.
Ndio. Okay, hiyo unaichukuliaje?
Mimi nachukua simple, nasikia fresh kwa sababu yule ni mtu wangu, nafsi ni chake, huwezi ukamwamua. Unaelewa?
Ndio.
Alichoamua yeye na Mwenyezi Mungu alichompa yeye ndio kapanga, amekuwa fresh.
Ndio, ndio.
Sasa mimi kaambia ninunulie kitu fulani, kwa sababu hata mimi na uwezo wangu bado na uwezo nikapata kitu kama hicho, kwa sababu mimi nishamiliki vitu kama vile.
Yeah. Okay. Ah, Mandinga nini huyo?
Nilimiliki sana.
Ah, safi sana.
Na huenda pia ukafata labda akakuletea zawadi kubwa zaidi, si ndio?
Inawezekana. Mimi naomba tu simforce na sina haja ya kumforce.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Yule binadamu.
Mara mwisho umeonana na Diamond na labda hata mkazungumza kidogo ilikuwa ni lini?
Hapa kusema kweli kanitupa kidogo.
Kakutupa?
Kanitupa mwanangu. Ila tu ajirekebishe kama kuna uwezekano aje kuniona. Nefa zake. Anyoshe kama alivyoongea kwenye magazeti au kwenye radio. Anyoshe aje tuzungumze. Mimi sina tatizo.
Yeah. Mimi sidhani una tatizo kwa jinsi hata unavyojielezea, sidhani kama una tatizo
Muda gani hamjaonana?
Sina tatizo.
ila yeah.
Muda gani hamjaonana?
Muda mwingi sana. Mimi mpaka naona aibu, naweza hata nikaongea nikalia hapa itakuwa saidii kitu.
Miezi mingapi? Mwezi,
Baada ya mwezi, muda mwingi.
Okay.
mwaka,
Sio mwaka, muda mwingi tu.
miaka miwili?
Muda mwingi sana.
Yes, eh?
Mitatu.
Mimi yani hiyo tangu iko na Wema.
Tangia yuko na Wema.
Alipokuja kumvalisha pete ndo kaja naye hapa kwangu mpaka leo.
Ah.
Okay. Kwa hiyo mjukuu wako hujamuona Tifa?
Na Tifa
Tifa kusema kweli sijamuona.
Tifa unamsikia kwenye bomba.
haujawahi kumuona.
Kwa sababu mimi babu mwenyewe nakaa Uswahilini. Akija kunaona kangatwa na mbwa.
Ila saizi Diamond naona yuko busy sana.
Yeah, itakuwa pia labda kidogo, lakini unajua hata kama mtu ukiwa busy vipi, family first.
Hajakuvutia waya
Kusema kweli hajanivutia.
kwa muda wote huo pia.
Wakati nilipokuwa naumwa naongea naye vizuri tu, fresh.
Yeah.
Ulikuwa unaumwa lini?
Mida ya kati nilikuwa naye. Nilikuwa na matatizo yangu.
Ah, okay. Kwa hiyo hamuonani lakini mnawasiliana kwa simu.
Hamuonani lakini mnawasiliana kwenye simu.
Nikimwomba aje lakini
Zile miamala hapa na pale nini?
lakini mimi nimemchukulia, nimemwombea Mungu sana. Kwa sababu gani? Na Mungu amsaidie sana.
Mhm.
Kwa sababu yuko kwenye pika za kimaisha.
Ndio.
Ndio.
Afanye mbaya. Ila mradi mimi nachohitaji ananipa, nasema alhamdulillah.
Mambo ya miamala
Ah, so miamala kidogo anajitahidi kujituma.
Na yeah.
Ya, ulikuwa unaumwa nini?
Mambo yangu tu ya kibinafsi mwenyewe mwenyewe.
Ah, okay.
wa Kiswahili au sio hapa?
Sasa pole sana.
No.
Ah, okay.
Yeah man.
Sasa unajua mjini kuna mambo mengi.
So okay, so alivyokuja, tuzungumzie tu kidogo ile experience alivyokuja na Wema. Kwanza Wema si kama alikuja kwa ni baba mkwe?
Baba mkwe.
Kama alikuja kwa baba mkwe wake, ina maana at least mpaka sasa hivi kidogo kutoka kuna kalove fulani ambacho kapo.
Hizi.
Alivyokuja Wema, experience ya yeye kuja huku na nini, wewe ulijisikiaje kwamba kaja kumuintroduce?
Unajua mimi tangu nizaliwe ujue sijawahi kaa na mwanamke ambaye mwenye heshima zake afu alivyokuwa okay kama Wema. Wema yuko okay.
Wema eh? Sawa sawa.
Amewahi kukuletea wake wangapi kwani?
Mmoja.
Moja.
Mmoja tu tangu anakuwa.
Sijawahi kuona.
Hata kipindi kile form 1 nini mchumba mchumba nini.
No, one huyo hamna, ana umala huyo. Kwa sababu mimi Diamond namwamini kitu kimoja.
Ah.
Muda wa kutembea kwenye madisco nini hana.
Yeah.
Ni muda mtu wa kukaa nyumbani kujifikiria anafanya nini, yuko katika set gani anafanya.
Toboa baba.
Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe kashaona kwamba anakabwa. Na kwenye kukabwa anaona kabisa nikitoa hichi bila kukaa hiki baada ya miezi mitatu bila kutoa kingine nitakuwa nini nalostika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema awe big up, afunge buti akaze.
Ah, kwa hiyo ina maana Jokate hajawahi kufika. Ah, nani anaitwa mwingine yule presenter?
Na hawezi kuniletea upuuzi huo, maana nijua hawezi.
Kina Naj.
Okay, na hajawahi kufika.
Hawezi.
Yule presenter yule wa kike yule.
Hivyo nyewe mna hakika mnapoongea kama kawa nao wote?
Huyo huyo. Eh?
Mna hakika kama kawa nao?
Ah, si ndio? Ndio.
Kwichi kwichi.
Ah, wote.
Mwanao.
Kwichi kwichi wote mwanao mtu
Jiangalie.
Mwanao balaa.
mbaya. Mtu mbaya.
Jiangalia wewe unanitukana.
Ah, basi basi
Okay. Anyways, turudi katika tuseme maisha ya Mzee Abdul. Sasa hivi unafanya kitu gani ambacho kinakusukuma kimaisha?
Mimi bwana sina issue bwana.
Okay.
Mimi ni tu mtaani.
Kodi kama kawaida unachukua.
Napata visenti.
Wapangaji au sio?
Kibanda changu.
Ah, okay. Ni unamiliki nyumba hii moja au?
Kinyumba moja.
Ah.
Zingine nimempa famaza na sister.
Ah.
Unajua maisha usipende ni vitu vya kupita hivi tu.
Yes.
Sio na kikorosho.
Yeah.
Basi ulikuwa na mtonyo mwingi sana.
Mida ilikuwa fresh.
Kipindi hiyo unahama sasa kule nyumbani. Lakini hivyo vitu vyote hivyo ulivinunua baada ya kuondoka pale.
Okay.
Okay. Ndio maana basi kuna story kwamba wanasema mzee alikuwa ana mitonyo mingi lakini alikuwa anapuyanga sana.
Ndio ilivyo. Si unajua hela wandazimu.
Yeah.
Hela unapata marafiki wengi, unapata watu hata wajui kila siku simu, sasa hata simu sipigii.
Ndio.
Okay.
Kweli. Ah, na tuseme kwa nanili kwa mzazi mwenzako ni unaweza labda ukamwambia nini kuhusiana na swala la wewe
Mimi kwanza
kuto kumuona hata nani mjukuu wako na vitu kama hivyo?
mimi hapa mimi sipendi sana. Ila mimi napenda sana anavyoenda sasa hivi kumshika yule dogo, mimi naomba amshike hivyo hivyo. Mimi napenda sana amshike sana Nasibu. Anamshika akamtawala, akatulia, amtulize, yani katuliza mtoto kwa ajili ya mama. Usije baadaye tukazilika. Kwa sababu mimi angalau sina kitu, lakini ile ishara kutoka babani na vidole.
Sawa.
Nikiambia mimi kama baba langu alafu kuna uwezo fulani, mimi kichwa changu kinakuwa kikubwa sana, naweza hata nikapasuka.
Lakini sasa bahati mbaya yule mtoto sasa hivi sio hapo ndivyo. Baba nitaonyeshwa kidole gani?
Ikawa sio.
Aisha imbe.
Ndio mambo utanipenda ya.
Na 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 na.
Ukusikiliza ule unajisikiaje?
Nasikia kwamba kajirudi.
Okay.
Akashaelewa kumbe muda kunatokea nini.
Yeah.
Kumbe kwa hiyo atakuwa kashajipanga. Yatokea mengine ya Mwenyezi Mungu kwa kudra zake.
Sawa sawa. Sudi ya kumalizia malizia.
Okay, ningetaka kumuuliza hautamani siku moja urudiane na Mama Diamond?
Itakuwa ngumu kidogo.
Kwa nini?
Unajua kuna kitu sasa ikawa ngumu, afu kuna kitu sio ngumu. Kwanza yeye mwenyewe haipo na mimi yani kimapenzi. Tuko na mimi mpaka sasa hivi ananipigia simu kila muda tunaongea nini. Lakini hatupo katika masuala ya kimapenzi. Zaidi itokea tu labda mtoto nini silivyo nini. Sema mimi kama mimi yani naweza nikaongea kwenye kipindi au sio kipindi. Au ananijali inatokea aniambie. Yaani kama kuna kitu kilichotokea mimi imeniuma sana. Kama kufanywa shughuli dogo afu leo imeniuma sana mwanangu.
Kwenye 40 ya Tifa. Au kupokea mwaliko wa aina yoyote wala
Aina leo imeniuma. Yeye kanipigia tu simu, mama mwanao na mtoto nini. Lakini hajaniambia bwana kama nini. Yani nililia kusema kweli.
Kweli?
Yani nililia. Nililia.
Na taarifa ulizipatia wapi kama kuna 40?
Taifa kwenye magazeti tu.
I say.
Nililia. Yaani naomba tu asinidharau. Yaani najua mimi yule akunywa maji. Kuna kazi niliyoifanya mimi ya umuhimu mpaka akawa vile.
Ndio.
Nani sasa huyo?
Mama.
Mama Bi Sandra.
Asinidharau.
Kweli.
Kuna kazi ya muhimu nilifanya ziada ndio mpaka akawa vile. Leo imenuma, nililia sana kusema kweli.
Pole sana.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana. So ni kitu gani kikubwa ambacho utamwambia Diamond utapoonana naye? I believe.
Diamond mimi naomba tu, mimi rafiki yangu yule arudi kwangu kama alivyorudi, kama karudi, naomba aje kwangu anaangalia, singoje mpaka mimi nife.
Ndio.
Na hata nikifa mimi kifuniko hawezi kuniona, labda itokee tu. Nampenda sana na dada yake Queen Darleen, nawapenda wote, wawe pamoja na mimi.
Yep.
Kama kuna bani niliyotendea wanisamehe, mzazi akosei.
Sawa sawa.
Please naomba tu tuwe pamoja na
Yeah. Safi. Imekaa sawa, imeeleweka. Kitu gani labda tuseme kwa haraka haraka ambacho unaweza kukumbuka ambacho labda kilitokea kati yako wewe na Bi Sandra mpaka ikaleta tofauti yote hii ambayo tulikuwa tunaisikia?
ya kivipi?
Yaani ni kwamba kitu gani ambacho kiliwatenganisha?
Mpaka ukahama kule.
Mpaka kama kule itokea tu sababu tu ghafla. Kuna jamaa kinaona anaishi naye sasa hivi Salumu.
Ndio.
Mimi kwa sielewi. Kumbe kwa jamaa yake alikuwa Saudi.
Okay.
Anesi baraka kimaisha. Baadaye alivyorudi kaona kachange kimaisha. Nikaja mimi mwenyewe niliondoka kwao kama saa 9 usiku siku hiyo.
Du. Kisa.
Wakati huo nilimkosa wife. Na hasira ikaisi kawa.
Alikuwa yupo nyumbani yani.
Karudi Kariakoo. Wakati mimi nilikuwa naishi Kariakoo mtaa Pemba na Kongo na manyumba 87.
Ah.
Kabidi nirudi basi.
Okay, yani wewe ulikuwa unaishi kule ukweni.
Ayo ndio nyumbani.
Ila kwenu Kariakoo. Kwa ukatoka pale usiku saa 9 usiku.
Niliondoka.
Na vitu vyako au
No, nibeba kama nilivyokuwa tu, nilivaa viatu nini nikatoka.
Okay.
pale nyumbani alikuwa nani na nani?
Kwa kina nani?
Nyumbani pale.
Kuna wakati unaondoka.
Ilikuwa usiku muda mrefu, kulikuwa mna mtoto, nilifungua tu mlango mimi nikachomoka nikaondoka.
Okay. Okay, so kuanzia kipindi hicho ndo mawasiliano akawa ndo basi kabisa, kwa kuna utofauti na ndo hapo ambapo hadi huduma nayo kasitisha kabisa au?
Na imekatika. Unajua hasira. Ogopa sana mboga yako kama umeipika afu ikaekwa chumvi afu hujui nani alikuwekea chumvi.
Sasa kwa
Lakini kuja wewe ukagundua alikuwekea chumvi mtu fulani, hasira.
Uligundua tofauti, uligundua ni nani alikuwekea chumvi kwenye mboga?
Ndio huyo anaishi naye mpaka sasa hivi.
Anaishi naye mpaka sasa hivi.
Anaishi na Mama Diamond maana.
Ah. Okay, so tangia kipindi hicho mpaka sasa hivi Diamond Platnumz, sema Nasib Abdul mpaka kawa Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi tunapiga story na wewe mzee Platnumz kwa sababu ya jina la mwanao, ina maana haijawahi kutokea hata siku moja ukajaribu kurekebisha Kilichopo kati yako wewe na yeye? Sababu Watanzania wote wanafahamu kupitia magazeti, mimi mwenyewe nilifahamu kupitia magazeti ya udaku na nini kwamba kuna tofauti kati yako wewe na mwanao Diamond Platnumz.
Kulikuwa hamna kusema ukweli.
Okay.
Kulikuwa hamna kwa sababu bibi kubwa naye ambaye pale nyumbani alikuwa ananipenda mimi alikuwa akishafariki.
Bibi yake Diamond.
Ah, pole sana.
Kulikuwa asante sana. Kulikuwa hamna chochote cha kifani.
Okay.
Na mimi pia ningependa turudi nyuma kidogo. Uligunduaje kwamba kuna mtu ana cheat na mke wako?
Okay. Muda fulani kwa sipo naye kwa muda.
Ah.
Ulisafiri?
No, niko pale pale.
Ah, yani yuko pale pale sema. Okay.
Ila tu muda nikiamka nakuta simuoni wala.
Sasa iko deep sana.
Anatoka usiku au anatoka asubuhi?
Ilikuwa sijui muda gani, ila alikuwa anatoka kwa muda wake.
Ilichukua muda gani?
Hiyo hali.
Ilichukua kama siku 3 mimi nikagundua.
Okay.
Okay. Na taarifa kwamba wewe sababu za wewe kuondoka nyumbani, yeye Diamond alikuwa anazijua?
Diamond kusema kweli kama Diamond. Hajakuwa kama Diamond au Diamond. Diamond alikuwa kama mtoto wangu. Zile issue kusema kweli alikuwa hajui chochote.
Na umewahi kumwambia mpaka leo?
Na sijawahi kumwambia kusema kweli.
Okay.
Kwanza kitu cha aibu. Na siwezi kumwambia mtoto wangu kama wewe nampenda.
Yeah.
Kwa kitu ambacho kama yaani namvunjia heshima mama.
Okay. Kwa hiyo mapenzi ya miaka 18 miaka 17 yalivunjika rasmi saa 9 usiku.
17. Eh. Yes.
Okay.
Sawa. So and then baada ya hapo nikaja kusikia stories kwamba kwa sababu of course ufuatiliaji wa maisha yako ukaanza kuwa mkubwa kutokana na mwanao Diamond Platnumz aliendelea kukua kimziki. So mkaja kupatana. And then ni kweli kwamba kuna kipindi alikuwa anakucheki na mitonyo fulani, mradi usio unamharibia kwenye media na nini, usio labda unamzungumzia na vitu kama hivyo.
No.
Ah,
Diamond mimi mtoto wangu.
okay.
Kwanza namshukuru sana Queen Darleen kabla ya Diamond.
Kuendeleni.
Mtoto wangu wa kwanza. Nampenda sana Queen Darleen, nampenda sana Diamond. Ni watoto wangu, sijabagua mtoto. Ila kutokana na kitu kishapata kiwa kikubwa, unakuwa na watu wengi na mazingira mengi, lakini sina ubaguzi, wote ni watoto wangu.
Okay.
Nawapenda wote, nawalove sana, nawapenda sana, nawapenda sana.
Sawa sawa. Okay. So mpaka sasa hivi unaamini Diamond anafahamu kwamba wewe ndo mwenye makosa katika chochote ambacho kilitokea mpaka imetokea kwamba haupo karibu naye kama mzazi wake, si ndio?
Ndio.
Labda wewe kama wewe hilo swala wewe unalichukuliaje au labda una comment vipi?
Inaweza samahani sana. Mara nyingi sana mkubwa anakuwa anakosa.
Hana kosa.
Mtoto ndo anakuwa anakosa. Mimi siwezi nikamkosea yule, mimi akaniwekea next. Yule ndo anakosa. Mimi mkubwa, mimi siwezi nikamwomba samahani yule. Kwa sababu mimi ndo mkubwa, mimi ndo mzee wake.
Ndio.
Kama nilikosea basi ibidi akae kimya tu. Au akae na mama muulize siri. Mimi siwezi nikafanya kitu nikamwomba samahani, itakuwa sivyo. Na inakuwa sio kwamba kwa desturi yangu mimi, kwa nafsi yangu mimi. Yule hata kama nitachongea kibaya kwake, haiwezekani mimi nikamwomba samahani kwa sababu ni mtoto wangu.
Okay.
Mkubwa ombe samahani.
Ndio.
Sisi zamani tulipokuwa na wakubwa tunakula chakula nini, anaweza akafanya vitu vya ajabu. Mimi ndio nafanya hivyo, unapewa nyama.
Sawa sawa.
Kama zawadi kwa kuokoa jahazi ya.
Sure. Eh, kwa kuokoa jahazi.
Sasa mimi mwanangu haiwezekani mimi yani kwa sababu hivi dakaa hivi na kwa sio.
Sure.
Na unajisikiaje anaposemaga kwamba haukumlea, haukuwepo kipindi anakuwa?
Okay.
Ulikuwa bize na unajua kiujana zaidi.
Atakuwa amekosea mwenyewe kwenye akili yake na fikra zake.
Kwa nini?
Naomba labda mama bado anampoteza au anavyokuwa. Mimi nimeachana na yule anaanza form 1. Mimi ndo naondoka Tandale kwa.
Umeachana na Bi Sandra.
Haya.